Baada ya kujisahau na kusahau mchakato wa huduma namba kwa muda mrefu, sasa Wakenya wameanza kupokea jumbe za kuwataka kuchukua kadi zao. Hii ina maana kuwa tayari zimeanza kutolewa kwa waliojisajili. Katika kituo hiki cha huduma hapa makao makuu ya Posta Nairobi, idadi ya walioitikia mwito wa kuja kuchukua kadi zao ni ndogo.
Watu wamekuwa si wengi mno, lakini tunahitaji, I mean, tunatarajia kwamba venye wanaendelea kuhamasishwa kwamba kadi zao ziko tayari, wataendelea kuongezeka.
Robert Munini kutoka kaunti ya Machakos, ambaye ni mkaazi hapa jijini Nairobi, ni mmoja kati ya waliofika mahala hapa na anatueleza jinsi mambo yalivyo.
Ile nimefika hapa, kwanza wameniuliza niwaonyeshe ile message nilitumiwa, nikawaonyesha. Ya pili wakaniuliza ile ID ya zamani, nikawapatia, alafu wakanipatia the new huduma number.
Nilijazia upande wa Ruaka, Kiambu. Halafu nikapata ujumbe kupitia njia ya simu nije nichukue. Nikajaza nichukulie hapa Huduma Center CBD kwa sababu wakati mwingi niko around the CBD. Ndio leo nimekujia na imenichukua kama dakika 2 hivi kuchukua huduma card namba yangu.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema kati ya Wakenya milioni 2.2 waliojisajili ni 300,000 tu ambao wamechukua kadi zao, wengine bado wanasubiriwa.
There will be a concern that maybe some people would raise that what about for those who are unable to read or those who do not have smartphones? And the answer to that is that there is a toll-free number that you will call. It goes to Huduma Number Call Center and you'll be assisted.
Utata hata hivyo umezingira mpango mzima kwa baadhi.
Apply ulizo wa huduma namba, but mpaka kufika saizi sijui kama zinachukuliwa, sijui zinachukuliwa wapi kwa sema kweli.
Maybe I'm not aware where I'm supposed to collect the number from. At the same time, they have not, I've not received any SMS to.
Oguna amedai kadi hizi ni bure, akiwatahadharisha Wakenya dhidi ya walaghai.
Nobody should be asked to pay anything. And the message you'll receive is coming from Huduma Number.
Awamu ya pili ya usajili huo itaanza mwanzoni mwa mwezi Aprili kwa wale waliokosa kujisajili, huku ikibainika kuwa kadi hizi zitachukua mahala pa vitambulisho vya kitaifa. Huku awamu ya pili ya kujisajili na mfumo wa kidijitali wa huduma namba, Wakenya wanaombwa kujitokeza kwa wingi na kupatiana ujumbe sahihi ili kufanikisha mchakato mzima wa serikali wa kupatiana kadi hizi za huduma. Faith Anyula, K24, Nairobi.